Jiji la Dar es Salaam ni jiji la kibiashara ambapo Watanzania wengi hususan waishio mikoani hutamani kuja kuishi katika jiji hili na kujishughulisha na biashara mbalimbali. Fanya mkono uende kinywani. Asilimia kubwa ya wakazi wa Dar es Salaam huamka asubuhi kwa lengo la kuisaka shilingi. Mlimani TV imetembelea soko la Ilala na kukutana na wasaka shilingi ambao wamesema kuwa kwa sasa biashara ya bidhaa ndogo ndogo imekuwa ikipanda na kushuka.
Jina naitwa Uwesu Asmani Oba, nipo hapa katika soko la Ilala. Upatikanaji wa vitu hivi sasa hivi ni mgumu kwa kweli, tunapata shida. Kama ili kuhusu limao, vitunguu kidogo vina hali mzuri, vinapatikana kwa urahisi, bei ndogo, bamia, nyanya chungu, hususani nini haya tunakuja pilipili zipo, lakini baadhi ya vitu kama nyanya ni vigumu.
Yangu naitwa Mamu, mfanyabiashara wa Ilala na mfanyabiashara nyanya. Upatikanaji wa nyanya sasa hivi ni mrahisi, ila kwa sasa hivi kutoka kwake ngumu, kwa sababu wale wote tunawategemea wa manyumbani wanakuambia anachukua gengeni kwa bei rahisi. Wa magengeni nao kuwauzia wa masado sasa hivi hawachukui, wanasema tunachanga maboksi. Kwa hiyo sisi tunauza chini, tuna wakati mgumu kwa sasa hivi kwa sababu ziko nyingi.
Naitwa Zakia Mshamu, mfanyabiashara wa Ilala. Yaani sasa hivi kwa mujibu wa biashara zetu, ukishachukua kule ni bei rahisi tu, 25, 30. Kama nyanya iwe hoho nini, lakini sasa utokaji wake hapa ndio unakuwa mgumu. Umeona? Kwa sababu wenyewe tunawategemea sisi watu wa magengeni, wanatoka majumbani wanakuja huku wanachukua nyanya na sisi tunapata riziki. Lakini nao wanakuambia si ngie tu sado moja nikabangaize nazo. Vipi? Ambia biashara sasa hivi imekuwa ngumu kupita maelezo. Ndio hivyo, yani changamoto ndio hiyo. Lakini kusema vitu vimepanda, hamna.
Twa Justa Fabian Mababu, ni mzaliwa wa Bukoba. Hapa mimi nauza pilipili. Pilipili sasa hivi zimekuwa juu sana. Pilipili kupatikana kwake sasa hivi ni za shida. Tulikuwa tunanunua roba 40,000, 50,000, mpaka roba imefika 120,000, 100,000, mpaka 200,000 pilipili hiyo. Ukishaipata sasa ilete sokoni kuuza, kuitafuta hiyo hela ni ngumu. Sasa tatizo hatujui kama ni wakulima au madalali wenyewe ndo wanapandisha bei. Hapo ndo tunajiuliza swali, tatizo liko wapi? Au shambani ndo hakuna.
Fatma Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.